Ngozi, tupe jina lako na utueleze nini ambacho kimewafika hapa na wewe ni umepata hasara kiasi gani katika uvunjifu wa vibanda hapa maeneo ya Vingunguti.
Mimi naitwa Jumanne Omari.
Niambie nini ambacho kimewapata hapa wafanyakazi wa Vingunguti?
Da, hapa sisi bwana tumepata hasara kubwa kwa sababu wametuambia wanatugea miezi mitatu, lakini tunashangaa tu jana usiku ghafla tu wamekuja wanatuvunjia. Umeona, ndo kama hivyo, wengine wamekufa, wengine wamepata stroke nini, kwa sababu mtu unapomharibia mali zake ghafla anakuwa na mshtuko yani. Kwa hiyo da, serikali imetuonea sana.
Wewe kama wewe labda umepata hasara kiasi gani na ni mali gani ambazo ulikuwa unamiliki katika eneo hili?
Mimi nimepata hasara kwa sababu nilikuwa na kibanda hapa nauza biashara zangu ndogo ndogo, umeona, yani kina gharama kama ya 300,000 au 400,000. Kwa hiyo nimeathirika yani. Yaani hapa nilipo sielewi nafanyaje wala naanzia wapi.
Pengine labda hizi taarifa za kuvunjwa kwa vibanda hivi mliambiwa kwa muda gani? Mlipewa kwa muda gani?
Walituambia alafu wakatugia labda muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo sasa jinsi hawaja kuja kutupa taarifa kwamba sisi kesho tunavunja. Hapana. Yaani si kama tumestukiziwa tu.
Nini sasa maamuzi yenu mara baada ya haya yote kutokea? Nini sasa maamuzi yako kwanza wewe kama mfanyabiashara ambaye tayari umeathirika kutokana na mali zako kupotea?
Mimi maamuzi sina kwa sababu huwezi ukashindana na serikali. Serikali ina nguvu sana. Ila naomba watuonee huruma, watufikirie na sisi. Umeona, kwa sababu hivyo wanaweza kusababisha majanga kama hivi sisi tunajitegemea hapa. Kwa hiyo washatuvunjia hapa, unadhani tunaenda kuishi vipi mitaani? Ndio kama hivyo sasa inabidi mtu uanze mission nyingine nini ile. Kwa hiyo wanaweza kutusababisha matatizo. Serikali tuangalie na sisi kwa sababu tunakuwa ni uchaguzi, tunawachagua viongozi wetu ili watufanyie mema. Kwa hiyo yani tunachofanyiwa kwa kweli sio haki mheshimiwa.
Yaani kilichotokea hapa kwa kweli, ngoja nikueleze. Maana jana wamepita saa 8, majira ya saa 8 hivi, tunaendelea na biashara zetu. Wakasema ya jamani, tunawapa mwezi mmoja muondoe mabanda yenu, ila mufuate uongozi wenu wapeleke sehemu ya kufanyia biashara. Sisi tukasema sawa, kama mwezi mmoja ni sawa, tutaenda kwenye uongozi wetu, tutajua namna ya kufanyaje ya kutupeleka tukafanye biashara. Hatukujua lile na lile. Tumeondoka, tumeenda majumbani, tumelala. Asubuhi tunaendelea na kazi zetu, tumeamka, tumeenda kuchukua biashara zetu, tunakuja saa ngapi? Unajua tunaamkaga saa 8 ya usiku. Tunashangaa wao wameingia saa 7, wameanzia kipawa, wanavunja mabanda, yani sisi hatupo. Sasa kumbuka hapa Dar es Salaam kulivyokuwa na vibaka, wamebeba vitu vyote, unakuja mtu uanzie wapi? Na unajua sisi wamama ndio tunabaki na watoto eh? Wanaume saa nyingine hawawezi kujua kama watoto wanaendelea vipi. Ni sisi jukumu letu kila kitu. Hebu fikiria, yaani toka asubuhi unavyoniona sijala, nahangaika hivi vitu. Mtu mmoja amekufa pale, mwingine amezimia, wamempiga na marungu, amezimia hapa. Baada ya kusema jamani, tunaomba mtuache tuvihamishe vitu tuviweke kule pembeni, wanasema mpaka kule wanaenda. Hebu tuambie tunafanyaje sisi? Tena ni wamama ni wengi tulioathirika.
Kama unavyoona sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Tulitangaziwa jana, walituambia baada ya mwezi mmoja ndio tunatakiwa kuhama. Lakini cha ajabu usiku wa jana mamkio ya leo wamekuja ghafla wakaanza kuvunja hapo. Wamevunja mabanda yote kama unavyoona kuanzia hapa mpaka kule. Watu wengi wamepata hasara. Usiku tunapigiwa simu, tunakuja hapa tunakuta sehemu nyingine zishavunjwa na mali nyingine zimepotea na watu wengine wamepigwa na wengine wamekufa kwa ajili ya pressure, wengine wamepigwa hapa. Sasa hatujui waliowapiga ni hao hao ambao walikuwa wanavunja au vipi, sisi hatujui.
Katibu wa wafanyabiashara katika eneo hili la Vingunguti hapa, mabanda mengi yamevunjwa na wananchi wako ama wateja wako wanalalamika. Pengine nini ambacho umekichukua ama umechukua maamuzi gani mpaka hivi sasa kuhusiana na kuwasaidia wafanyabiashara wako hapa?
Maamuzi kwa upande wangu mimi niliyachukua ni kujaribu kuwatuliza wafanyabiashara, labda tuwe kitu kimoja, yani kama tutaweza kupata msaada au mnaweza akatusaidia, ni wapi tuanze kulalamika, yani angalau yani kama hivi limetutokea sisi wafanyabiashara sisi, kama sisi tumekula sana na hawana cha kutufidia, basi angalau wengine wasipate hasara kama sisi tuliopata.
Pengine wewe ulikuwa unajua habari hii kwamba hawa watu watakuja na watafanya mambo kama haya waliyofanya.
Hapana, walipita jana mida ya saa 10 jioni wakatutangaza kwamba wanatupa mwezi mmoja. Lilipita gari inatangaza wanatupa mwezi mmoja. Lakini tulivyoondoka tu tumefunga biashara, maana asilimia nyingi biashara tunazilaza hapa hapa.
Usiku tunapigiwa simu na walinzi kwamba mabanda yanavunjwa. Wamekuja usiku saa 8 kuvunja haya mabanda.
Na pengine sasa ni hatua gani sasa ambayo mnachukua nyinyi kama wafanyabiashara hapa, na tayari wananchi wanalalamika, wengine wameshapata hasara kutokana na mali zao kupotea na wengine kuharibiwa na hao waliokuja kuvunja. Pengine nyinyi kama serikali ama wewe kama mwakilishi wa serikali, kuna fidia yoyote ambayo mnaweza mkawapa hawa watu walioathirika?
Yaani kwa sisi viongozi, kwa sababu sisi ni viongozi na sisi ni wafanyabiashara pia. Hii fidia naomba kuiomba serikali itufikirie, inatufikiria vipi sisi wajasiriamali wadogo wadogo tuliopata hii athari hapa.
Naitwa Ramadhani Huseni Mtibua. Hali hii sio nzuri kwa kweli, kwa sababu kwanza imekuwa ni ghafla. Walipita jana mida ya saa 8 mchana wakatangaza kwamba inatakiwa tuondoe vibanda vyetu, wakatugea na muda, kwa maana muda ni mwezi mzima. Sasa tunashangaa leo hata masaa 24 hajafika wameweza kufanya hichi ambacho mnakiona hapa mbele yetu. Sasa kiukweli na sisi tuna familia, tuna watoto, tunasomesha na ndugu pia wanatutegemea. Kwa hiyo imetuathiri kwa kweli.
Na wewe ulikuwa unafanya biashara gani eneo hili na umeathirika vipi sasa?
Tulikuwa tunafanya biashara ya kusajili laini na Tigo Pesa, Airtel na mitandao mingine. Sasa uathirikaji ni kwamba leo kwa leo tu wateja kwa kweli wamepotea kwa hii hali ambayo, kwa sababu wakiamini kwamba biashara haipo.
Na sasa una mpango gani mara baada ya tukio hili kutokea? Wewe una mpango gani? Pengine utahama hapa ama utafanyaje?
Kuhama sisi hami kwa sababu hajaleta tamko rasmi, ingawa wametubomolea. Tamko rasmi waliloleta ni kwamba wanatupa mwezi mmoja ili tuweze kuondoka, wakiwa wameshatutafutia sehemu sahihi ya kwenda kufanya hizi biashara zetu. Sehemu sahihi bado hajatutafutia na wamebomoa. Sasa nahama naenda wapi?
Pole sana ndugu yangu na mtazamaji wa Daily News Digital. Hiyo ndo hali halisi ambayo imetokea hapa eneo la Vingunguti barabarani hapa, wakati wakazi wa eneo hili ama wafanyabiashara wa eneo hili walipovunjiwa vibanda vyao usiku wa kuamkia hii leo. Na hali kama ulivyoiona hapo, kila mwanamfanyabiashara analalamika na anasononeka kwa namna ilivyomkuta hali hii, na imerudisha uchumi wao nyuma kiusema ukweli. Tukiripoti kutoka hapa eneo la Vingunguti, ni mimi mtangazaji wako Mohamed Akida wa Daily News Digital.